Wewe ni kijiti ambacho hakiteketei. Unapita kwenye misimu mingi mibaya, umepita kwenye sonona, lakini wewe ni kijiti ambacho hakiteketei. Wako wapi watu wachache wanaosikia? Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninataka nikuambie wewe ni kijiti kisichoteketea. Ndio maana leo upo mpaka, oh my God, oh my God, si kama naongea. Nimepata hasara several times, nimesema vibaya several times, nimepata maajali several times, lakini kijiti hiki hakiteketei. Wako wapi watu wachache wanaosema amina hapa? Na mimi ninasimama madhabahuni pa Bwana, ninakubariki kama kijiti cha Musa, hautateketea kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna maumivu yatakayokuteketeza, hakuna wateso watakaokuteketeza, hakuna maadui watakaokuteketeza. Kijiti hiki. Wengine huko kazini wameshakaa vikao, wameshakushitaki, wameshakufitini, wameshakutengenezea mizengwe, wameshakuandikia na mabarua ya onyo. Hata kama wameshamaliza, wamefikiri wamekumaliza kwa kikao, wamegawana na posho, wale posho za vikao vyao na bahasha walizogawana, lakini wewe kufukuzwa kazi hiyo kitu haipo, kupata hiyo kesi hiyo kitu haipo, kuharibikiwa maisha hicho kitu hakipo. Kwa nini? Kijiti hiki hakitekete. Wako wapi watu wachache wanaosema amina? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Huyo Mungu aliyempigania Musa atakupigania na wewe, ambaye hakuteketezwa na kesi ya mauaji ya nyumba ya Farao, huyo Mungu atakutetea na wewe. Wewe sio mtu wa kawaida, ni kijiti kisichoteketea. Washindi wachache wangesema amina, na ungempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Kijiti hiki.